Nimejilamba.
Lakini ulikuwa mnyonge kabla ya mchezo, ila leo unatamba kwa kupewa utamu.
Nimesikia raha kupata utamu. Nimesema nimesikia nini?
Raha.
Raha kupata utamu. Eh bana, ni tamu. Sikujua.
Nini tamu?
Ile utamu yao.
Ni nini hiyo?
Sasa hiyo itabidi nimuulize Kitambala. Mwanzo wakati naanza kujiita Jephte Kitambala Bola, watu walikuwa wanafanya masihara wakadhani labda pengine ni striker ungaunga. Lakini kunahitaji muda.
Kuna gari, kuna gari, kuna gari.
Sawa, sogea kidogo.
Tuambie
Niseme kama yule, wadishie. Njoni huku nimelamba utamu leo.
Bwana, pengine wengi walidhani baada ya kupata sare dhidi ya Singida mchezo wa leo ungekuwa mgumu zaidi. Azam nini hasa mmekiwini kwa upande wa Simba?
Nafikiri kukamia. Nafikiri kukamia, tumekamia sana. Tumekamia, tumekaza nganga nganga tu kama chale kundresa. Tumekaa vizuri kwenye mfumo kwa sababu ni dhambi kuonyesha mchezo wako. Ni dhambi kuonyesha namna yako ya kucheza. Kwa hiyo wahuni sisi walamba utamu. Nimesemaje hapo?
Walamba utamu.
Wahuni sisi walamba utamu. Hakika. Tumetoka tulikotoka, sisi ni wanyonge. Niliwaambia tunaingia kama underdog. Ukiingia kama underdog unamheshimu mpinzani wako, unacheza mchezo wako, unajimwaga, unajimwaya mwaya, ikikaa vizuri unajilamba namna hii.
Pengine siri ya ushindi huu ilikuwa
Wekeni chini, kila mmoja atapata utamu uliopata ndani.
Hashim, Kitambala Bora amefanikiwa timu ya Nyakuni ya kuifunga Simba Sports Club na mchezo mzima, pengine siri ilikuwa nini kwa Azam FC siku ya leo?
No, nafikiri kujituma tu kwa committed na mwalimu na benchi lake la ufundi wamefanya homework yao vizuri. Unakuja kucheza na Simba ambayo pengine ina uzoefu zaidi kwenye ligi kuu kwanza, lakini ni bingwa wa kucheza michezo migumu. Kwa hiyo lazima uje na discipline, lazima umuheshimu. Na discipline tuliokuja nayo, commitment ya wachezaji wetu 100%, homework ambayo ameifanya mwalimu, video analyst wetu amefanya kazi nzuri sana. Kipindi cha kwanza kilikuwa chini, kusema ukweli, hakikuwa kinavutia kuangalia. Hata mimi mkiniona pale juu nilipokuwa nimekaa, haikuwa nzuri sana. Kipindi cha pili mpaka dakika 60 mpaka mwalimu anakuja anafanya mabadiliko, ndiko ambako timu sasa inaanza kurejea kwenye shape. Sasa unaweza kumlaumu vipi mwalimu kama Florent Ibenge?
Pengine matokeo haya inaweza kuwapa morali akawarudisha katika michuano ya kombe la shirikisho.
Hayawezi kuturudisha kusema ukweli. Unapiga mtu kaloana namna ile kweli.
Kwamba mmepiga mtu ambaye
Sisi tulishakubaliana kwamba ili tushinde, ili tuwe washindani wa kweli kweli, kila mchezo tukunje tatu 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 tatu. Bado laki msimu huu tumeanza vibaya kusema ukweli. Ingetoka sare leo ingekuwa ni mchezo wetu wa 4 mfululizo wa ligi. Kama tungefungwa leo maana yake tungekuwa tumeshinda mechi moja, tumefungwa moja, tuna sare tatu, isingekuwa nzuri. Wangeshinda wao leo kwenye mbio za ubingwa wangekuwa wametuacha alama nyingi ambayo ni ngumu ku close in wakiwa tayari wamepata momentum ligi na kuendelea, sio? So ilikuwa lazima tushinde mechi ya leo ili turejee kwenye namna yetu. Kwa hiyo alhamdulillah tumefikisha alama 9 baada ya michezo mitano. Sio alama za kujivunia kwa sababu tulistahili kuwa na angalau alama 12 mpaka 15 zenyewe, lakini si haba, tutatoboa.
Ibwe, tuseme Mzizima Dabi imekuwa ya kwenu sasa Azam FC, kwa sababu mmekuwa mkiwasumbua.
Sisi kusema ukweli, Mzizima Dabi zote tunacheza mechi nzuri, ila roho ilikuwa inatuuma kwenye Kariakoo Dabi kuona wenzetu ndio walikuwa wanajilambia utamu muda wote. Yaani wanapakua na wao, wanajipakulia nyingi.
Nyero ikawa inauma.
Sasa leo tukawaambia jamani, hata mkishinda basi lisiwe moja, tuambie mtoto mmoja atatafutwa na malaria wachawi, kila mtu. Tupeni basi hata mbili na sisi tuone tumejidabua nyingi nyingi. Kwa hiyo na sisi leo tumejilamba.
Kwa hiyo ndio mmejipata Azam FC sasa hivi.
Au nyinyi mjasikia raha?
La.
Hamjasikia raha?
Salamu kwa timu ambazo zinafuata sasa kucheza na Azam FC.
No, sisi tutakuwa committed, tutacheza mechi zetu za ligi, tutapambana, tutahakikisha tunasecure ushindi, tutahakikisha tunalinda heshima ya mwalimu wetu Ibenge, tutahakikisha kwamba reputation ya wachezaji ambao tumewaleta, kwa sababu wachezaji wetu wengi ni high profile players. Tumewaleta hao watu waje waifanyie kazi timu yetu. Walio underestimate ndio hao waliowaumiza leo, waliowachukulia kawaida ambao wako kwenye mwendelezo mzuri ndio waliowaumiza leo. Kwa hiyo nothing personal, tumecheza mchezo wetu. Next time watuambie tukamie, tutakamia tena.
Tumzungumzie Foba, goalkeeper ambaye ameanza siku ya leo na baadhi ya watu walikuwa kama wana mashaka hivi.
Mimi ni meneja wa Zuberi Masudi Foba. Niko kwenye fimu ambayo inamsimamia Zuberi Masudi Foba binafsi. Ni mchezaji ambaye naamini ana uwezo mkubwa. Kitu kimoja ambacho kilimpa confidence kikamrejesha kwenye njia ni siku ambayo Foba alitakiwa kwenda kwa mkopo. Akashauriwa kwamba inabidi uende sehemu kwa mkopo, lakini yeye alikuwa wa kwanza kumwambia mwalimu, nataka kubaki Azam FC, nataka kupambana. Msimu ambao mwalimu wetu alikuwa Yusuf Dabo.
Amebaki, alipata nafasi kidogo kidogo, akaaminiwa taratibu. Tangu amekuja mwalimu Ibenge anamwamini 100% na ana deliver. Kikubwa nafikiri ni support ambayo anaipata kwa kina Issa Fofana, lakini support kubwa sana ambayo anaipata kwa Aishi Salum Manula. Kwangu mimi Zuberi Masudi Foba ni promising talent, ni mchezaji mkubwa ambaye anakuja kupeperusha vizuri bendera ya nchi yetu, anakuja kuwa Tanzania One na anakuja kuwa miongoni mwa magoli wa kutegemewa kwenye goli la Azam FC.
Ibwe tumwongelee Jifte Kitambala bora.
Jefte Kitambala, Ibwe Zaka za kazi bola, anajua mpira ajui. Anajua mpira ajui mpira.
Jifte.
Jefte Kitambala. Ili nchi ili ujue mpira lazima upige Kulwa na Doto. Shashughulikia Doto. Kulwa utakutana naye si mbali sana, lakini ukishapiga mmoja wapo tayari wewe ni timu kubwa. So we call it a day.
Ingizo la Nasoro Saadun ambaye nimeona kama amehusika kwenye magoli yote mawili. Kwa nini labda kuanza kwa wewe ulivyotazama?
Na hiyo iko kwa mwalimu. Nafikiri ni mwalimu namna ambavyo amechagua kufanya uangalizi kwenye kikosi chake na approach ambayo alikuwa nayo. So hiyo inabaki kwa mwalimu na benchi lake la ufundi vile walivyoamua. Pengine walipanga hii afanye hiki ambacho amekifanya leo, kwa sababu substitution ni gambo. Ukishafanya gambo kuna iclick au ikatae. Kwa hiyo mwalimu aliona kuna haja ya kuwapelekea moto ili utamu utoke wa moto. Utamu umekuja wa moto, tumejilamba.
Kwa utulivu sasa, hii furaha ulionayo leo tumalizie, ni furaha ambayo hujaipata kwa muda gani? Furaha hii ambayo nakuona nayo leo.
Hapana, mimi furaha ninayo kusema ukweli. Nisiwe muongo. Hii furaha mimi ninayo, nimekuwa na wakati mzuri sana. Na furaha kubwa ilikuwa kuiona timu inaenda makundi. Tumeenda kucheza na Maniema, haikuwa siku nzuri. Tumecheza mchezo mzuri na Wydad japo tulipoteza, nilisikia raha kuiona timu yangu inacheza vile. Lakini leo ni furaha zaidi kwa sababu ni furaha yenye utamu juu yake. Asanteni.